Unaona wewe muito mmoja toka shafika. Wewe ni muito mmoja tu, lakini yeye ananitukana matusi ya nguoni tu, kwenye moyoni kwa moyoni.
Kingamuzi kimeenda wapi? Mbona hakipo hapa?
Kingamuzi kilikuwepo.
Kilikuwepo kiko wapi?
Simu yangu kabisa sio. Sio na
Mbona hamna kingamuzi?
Mimi namkuta mjomba hapo anahangaika kuangalia mpira, kumbe kingamuzi hakipo. Ah, kingamuzi kimeenda wapi?
Jibu swali unapoulizwa jibu swali bana.
Muda wote kilikuwepo ndani. Sasa
Muda wote kilikuwepo kiko wapi? Unavyoniambia muda wote kilikuwepo kimeenda wapi? Wewe hapo unaona sona nyai imefunguliwa kingamuzi hicho, unaniambia kilikuwepo muda gani?
Kilikuwepo.
Wewe Jackson kwa mkweli bana, wewe kama umeiba kingamuzi sema ulipo kipeleka.
Sasa niibe nipeleke wapi mjomba? Hichi kingamuzi kilikuwepo.
Sasa nani wakuja humu ndani achukue kingamuzi hapa?
Ndio na wewe useme.
Na wewe ndio mtu ambaye uko hapa nyumbani.
Eti na muda wote yuko hapa. Saa 24.
Ah, mimi leo sijatoka. Kingamuzi kilikuwepo muda wote.
Sasa kingamuzi kimeenda wapi? Jackson akitaka hicho kingamuzi. Umeanza tabia mbaya.
Wezi sio mbaya, wezi huu wezi. Mwizi mkubwa wewe. Rudisha kingamuzi wewe.
Na kifurushi kinalipia kwa sababu ya mjomba kaya hapo anaangalia anachokitaka asiende kuzurura zurura huko nje. Ah, hicho kingamuzi kimeenda wapi?
Mimi kuna muda mjomba aliondoka, sasa sijui kimeenda wapi kingamuzi.
Unaona mtoto akili yako. Unaona mtoto ameanza kuzungumza upumbavu. Jackson, rudisha kingamuzi. Na kunasa makofi wewe. Rudisha kingamuzi ulipochukua. Jackson, rudisha kingamuzi. Hey. Sema kilipoenda kingamuzi. Sema kilipoenda.
Mimi nilikuwa naendelea na kazi zangu huko ndani. Sasa mmeniita kwa
Kwa hiyo kina miguu kimetoka kinakimbia. Au tumevamiwa na majambazi hapa.
Au mliacha mlango wazi, kuna mtu kaja kaingia ndani akachukua.
Wewe.
Hakuna jibu la msingi.
Huyu ndio mwizi jamani. Nyie tatizo lenu mnaajiri wezi, hamwajui watu. Na watu wamwajui. Huyu ni mwizi huyu. Angalia macho yake.
mjomba, sina tabia ya wizi mimi. Lakini kaka,
Kingamuzi kimekaa pale muda gani? Huyu kwani ni mgeni kuja hapa? Ana muda gani hapa ndani?
kabla mjomba hajaja vitu vilikuwa vipotei,
Kwa hiyo nataka mimi nilipokuja ndio nimeanza kuiba sasa. Mimi naiba mimi sasa.
Kwa hiyo sasa unataka kusema mjomba akaiba kingamuzi.
Unaona huyu mtoto alipokuwa na dharau? Unaona mtoto alipokuwa na dharau?
Na hii tabia ya hivi inadhihirisha huyu anajua kingamuzi kilipo.
Huyu anajua huyo.
Anataka kutumia mgongo wa mjomba ili ionekane kwamba kabla mjomba hajaja vitu vilikuwa havipotei.
lakini mimi sina tabia ya wizi kaka.
Kachukua kingamuzi alafu aje akaanze kusumbuka hapa kwenye TV tena.
Eti. Mimi najua kufungua, mimi najua kufungua viwaya waya. Hivyo viwaya mimi najua kufungua viwaya waya.
Kwa kinafungwa hapa kingamuzi.
Au kuna mtu aliingia?
Unaona anajua paka inapofungwa.
Hamna mgeni alokuja dada leo, hamna mgeni yoyote kabisa.
Au mjomba ulikuja na mtu labda hata rafiki yako pengine.
Hicho sasa hivi.
Mbona huyu amekaa hapa muda mrefu vitu vilikuwa vipotei?
Ndio. Mimi nilikuwa hapa sebuleni. Nimeangalia movie channel gani, nikaangalia na nini baadaye nikatoka. Nikasema nikanunue nani huyu? Nikanunue nani huyu bando? Nikaenda nikanunua bando ili kwa sababu ya kuchati chat. Nikarudi nyumbani hapa. Nikakutana na jamaa pale. Sema msalimie mjomba, nikasema sawa. Nimefika paka hapa. Unaona bana? Unaona? Nafika paka hapa. Ndio nakutana na huyu jirani yetu pale. Akaniambia jamani, leo kuna mpira saa 10. Nikasema ngoja ni uwahi.
Yeah.
Nikaja hapa kabla sijawasha hata TV, nikaoga vizuri, nikapaka mafuta, nikachana na nywele, nikachukua na shati yangu ilikuwa limejikunja kwa mbali, nikapiga pasi, piga pasi, nikamaliza. Nikajipulizia ka perfume kidogo cha cha nanukia. Nikaja kukaa. Usikie hapa manukato, usikie manukato. Ndio nikaja kukaa hapa sasa.
Mnyama ndio.
Niangalie nini? TV. Washa na kuwasha, washa na kuwasha. Sasa mimi sijajua kama kingamuzi hakipo. Washa na kuwasha. Ndio mnanikuta niko nahangaika. Si mmenikuta mjomba nimekaa.
Nimekuta unahangaika nacho ndio.
Sijakichukua kwa kweli.
Kumbe nimekaa hapa najihangaikia maskini ya Mungu na washa viwaki, washa viwaki.
Kwa hiyo kimepotea
Na
Labda kaangalie kule jikoni, labda mjomba kuna muda aliingia pengine.
kimeenda.
Mimi si nimekuja hapa naangalia mpira. Nyewe si mmenikuta hapa niko nahangaika kuangalia mpira. Si mmenikuta. Mimi najua labda vimekorokochoka tu. Kumbe kingamuzi kimeibiwa na huyu. Ningehangaika.
Ndio maana nasema huyu anajua kilipo.
Aro rudisha kingamuzi.
Lakini kaka, kabla mjomba hajaenda kwenye kahawa kule, alikuwa anaangalia hapa, sijui alikuwa anaangalia katuni, kingamuzi kilikuwepo. Baada ya kurudi sasa,
Kwa baada ya kuondoka mjomba ndio kaamua ukitoe sasa kingamuzi.
Ili nionekane ni mimi.
hapana.
Ili nionekane ni mimi mjomba.
Kwamba ionekane huyu katoka nacho.
Mwizi huyu. Ili nionekane ni mimi. Mwizi.
Lakini mimi sijakichukua mimi.
Mjomba, unajua huyu atakuwa amepata hela nyingi sana.
Kwa hiyo kingamuzi kimeenda.
Kwa hela huyu amepiga hela huyu. Hey. Huyu kapiga hela huyu. Na kwanza mjomba, hivi kinauzwa shilingi ngapi?
Kingamuzi ni 120,000.
Mungu wangu jamaa kanipiga vita.
Ana?
Huyu kapata hela.
Napata hela. Anaweza kumuuza shilingi 5,000, kingamuzi kinauzwa 120,000. Ah! Hasara kubwa sana. Anauza eti anauza unaenda unauza hela ndogo hivyo.
Amna, mimi sijakichukua.
Mjomba, angalia hiyo vitu. Angalia huyu ni huyu kwanza, ngoja. Wewe hujapita mbinu za kijeshi. Ngoja. Huyu anatoa kingamuzi.
Mjomba, acha kumpiga mtoto wa watu lakini.
Ngoja. Eleza kingamuzi cha clip.
Mjomba basi usimpige.
Sijakichukua mjomba king'amuzi.
Sasa unampigia nini sasa?
Ni mwizi sasa, mwizi unamwachia mwizi.
Kwani ulimuona amechukua?
Haya, umeacha vitu vyako hapa. Amekaa karibu. Anaweza akachukua chap, amechukua ile. Achukua sasa. Wewe unamwangalia. Ha? Mseme oh, sijui na nini, oh sijui na nini. Shauri zenu. Huyu ni mwizi. Huyu apigwe. Toka. Hem, toka.
Mwache basi makelele yaishe. Si kimeshapotea tutanunua kingine.
Lakini dada, kabla hajaondoka huyu, kilikuwepo alikuwa anaangalia katuni kabisa.
Wewe ulikuwa unaondoka. Kwa mambo kijinga kijinga.
Pengine labda kipo mahali. Pengine tulikuwa tunamsingizia kijana wa watu kwamba amechukua
Eti bana.
Kipo mahali nani atafika fungua hapa kwa
kumbe.
Eti.
ajili ya kuhifadhi wakati kinatakiwa kikae hapa.
Kama kimeshapotea basi hakuna neno.
Tutamjua tu aliyekifungua, nitamjua.
Haki ya Mungu yani, au twende kwa mganga.
Umeona imani zake huyu kidogo tu kwa mganga.
Basi nilikuwa natoa tu ushauri. Tukatoe taarifa polisi au tumuite afisa mtendaji.
Basi mjomba, tafanya utaratibu wa kununua kingamuzi kingine ili uwe unaangalia mechi kwa uhuru.
Yaani na wewe kwa kweli. Kwa kweli unatumia gharama sana ndugu yangu. Hao watu mnao waajiri hawa kama mnawaangalia mnawafanyia assessment.
Na hii tabia ongea vizuri na Jackson, sitaki tena hii tabia ijirudie.
Lakini mbona mara ya kwanza tabia ilikuwa haipo? Pengine labda aliacha mlango wazi, kuna mtu ameingia ndani akachukua.
Unaweza kukuta kaacha kweli mlango. Akili yake unaweza kaacha mlango wazi. Hana akili.
Sasa mwizi gani atakuja ibe kingamuzi tuache vitu vingine vyote?
Eti. Uwezo sasa hivi. Hawataki mambo mengi, wanaiba vitu vidogo vidogo. Jamani, mimi nikimbia hapo nikanywa kahawa kidogo. Tutaonana baadaye. Ai. Kanywa kahawa kidogo. Njoo, sasa niingie kwenye kahawa.
Sasa mjomba, una hela ya kahawa au ndo unaenda kuombaomba watu?
Ndio nilikuwa nataka.
Usije ukawa unaendaenda kuomba watu.
Ndio nilikuwa nataka nikifika nje nikuite uje nikwambie mjomba tunatafuta.
Mjomba, eleni zangu hapa hazipo.
Tayari yule mwizi. Si nimekwambia akisimama karibu na hiyo na ataiba tu. Wewe nani?
Jamani, eleni si zilikuwa hapa tu sasa hivi jamani, mjomba.
Yupo hapo. Wewe Jackson.
Si amezishika huyo hapa sasa hivi tu.
Jackson. Yupo hapo. Yule mwizi.
Ah!
Yule mwizi.
Mjomba ni naye Mungu. Mjomba, eleni si umezishika hapa sasa hivi tu
Anaelewa.
Nini nimezishika ndio.
lakini.
Nikakwambia muangalie huyu anaanza kazi iba. Umeona? Na nikakutahadharisha.
Sasa alikuwa kule hivi. Sasa amerudi hapa saa ngapi? Unaona?
Jamani.
Mimi na wasiwasi nacho kingamuzi, na wasiwasi nacho.
Nimekutahadharisha.
Eleni zilikuwa hapa mjomba, kama zimedondoka ziko wapi?
Mjomba, aya ni saa chini. Basi ni saa chini. Ni saa chini.
M.
Aya, eleni ziko. Leo nasachiwa na mjomba, leo nasachiwa.
Umeona? Hizi hapa. Si umeona? Si hizi hapa. Na wasiwasi nacho kingamuzi. Eleni hizi hapa, hizi hapa. Hizi hapa. Umeona? Unamtetea, endelea.
Sasa mimi nikajua labda namuhifadhia ili Jackson asije akachukua.
Endelea kuwa unamtetea mjomba huyu.
Nikasema nikae nazo tukimaliza maongezi nichukue hereni hizi.
Haki ya Mungu. Mjomba ni eleni sasa hivi dakika. Unaona, mtetee mjomba wako huyu hapa. Eleni zimekaa hapa dakika 15.
Nimechukua, nikasema nimweke mjomba, tukimaliza maongezi mjomba, naam, hereni zako hizi hapa. Jackson angeweza akakuibia. Nikasema nimekutunzia, si hizi hapa. Sasa kwani kuna ubaya gani?
Huyu hapana. Mjomba Mungu alinipa.
Sasa ndio kahawa.
Mjomba tu ni naye.
Mjomba, njoo tuongee. Njoo tuongee. Njoo tuongee.
Hai. Mjomba dakika hata dakika tena.
Basi nipe nauli niondoke basi. Mimi kweli mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi.
Sasa si umejizeresha uko unatupeleka pesa leo.
Kukuhifadhia nimekuwa mwizi.
Hapo ungeenda kuuza shilingi 1000 wewe. Unamwi
Mjomba, njoo tuongee. Wanawake ndio walivyo. Wanawake hawatumii
Mungu, mjomba nimepata hivi?
Au nzuri hiyo
Hapana.